Nimeuliza swali, naomba mniambie kwenye comment section, kilomita 9 kuanzia Mwenge ni umbali gani? Au kwa mkoa wote au nchi yote ambayo upo, kilomita 9 pana umbali gani? Ndo airport ya huku. Sasa ukiingia Dubai Airport utakutana na gari ambazo zinazunguka, ila zina tofauti. Hizi hapo unazoziona nyeusi zina swaga ni za first class Emirates. Wateja wa first class wa Emirates ndio wanatumia hizi kuzungushwa, ambao wanakaa kwenye lounge. Then kuna hizi hapa ambazo ni nyeupe, hizi ni za watu wenye mahitaji, watu wazima au wagonjwa au watu ambao hawawezi kutembea. Then utakutana na zile za njano zile pale. Za njano ni mtu yoyote, alafu haulipishwi. Kwa hiyo just in case ukiwa hapo unaenda mbali, kama nilivyokuambia airport ina masafa marefu ni kilomita 9. Kama unaenda mbali unaweza ukapanda. First class Emirates hizi hapo za kwao. Wagonjwa na wahitaji wana nyeupe, alafu kuna njano. Dubai International Airport. So kulikuwa kuna option ya kupanda vile vidude, lakini mimi mwanaharakati adventurers, the adventurers DJ, I prefer kutembea. Hizi za njano ndo niliokuwa nakwambia. Ukikuta rangi ya njano mtu yote anaweza akapanda. Ukikutana nao unaambia naenda sehemu fulani, kama ni mbali wanakupandisha wanakupeleka. Kama nilivyokuambia ni kilomita 9. Nyeupe ni za wahitaji, wagonjwa na vitu kama hivyo. Black ni za first class Emirates, wateja wa Emirates wa first class. Tuko kwenye taxi. Vigari vya umeme Dubai International Airport ni bure. So ukifika hapa kwa sisi, kama sisi tuko kwenye njano, unapelekwa unapotaka. Nimekwambia nyeupe ni kwa watu ambao wana mahitaji, na black zile ni za Emirates first class. How far is it, sir? It's here. Okay. Okay. Naamini na sisi tutafikia mdogo mdogo Afrika, nchi zetu tunakuja, tunajifunza, tunaangalia wenzetu walivyofikia, teknolojia yao. Nimeuliza swali, naomba mniambie kwenye comment section, kilomita 9 kuanzia Mwenge ni umbali gani? Au kwa mkoa wote au nchi yote ambayo upo, kilomita 9 pana umbali gani? Ndo airport ya huku. Mzee, sehemu za madikodiko ziko kila sehemu. Tumefika. Unaona nani yetu ni hii hapo. Kwa hiyo kama umechoka hutaki kutembea nini, fresh. Wana Fuse kwa ajili ya mawasiliano ya kibiashara, tuma message, sio SMS, ya WhatsApp ikiwa na ujumbe kamili wa lengo lako, then tutaendelea kuanzia hapo. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube, ambapo makala za Fuse zitakuwa zinapatikana. Group la WhatsApp limefunguliwa tena. Kama unataka kujiunga kukutana na wenzio ambao mna interest sawa, mnapenda geopolitics, mnapenda kujoin dots na kuread between the lines, mtajadiliana kwa heshima na hoja. Then tuma message kwenye namba hii hapa, utapewa maelekezo ya jinsi ya kujiunga. Kuna mchango wa support wa shilingi 10,000 kwa miezi mitatu. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link. Kila Fuse ikitoa makala, link inatupwa pale. Kwa hiyo utakuwa unapata punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanahusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi.
Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vilevile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.